Mlevi makini, mlevi makini, oh, ukimwona eleweki, yani kama someki.
Hey. Wamielo, wamielo, wamielo. Ah. Wamielo bosi yapna. Fide. Kondi balema bishanga bashaija. Titi nantare except God. Ah, wudwa haya.
Oa. Wewe vipi unatusimamia wewe polisi vipi?
Obisa obisa.
Nina matatizo mwanangu, unajua wangu.
Mwanza. Wamielo, wamielo, wamielo.
Hem, njoo kwanza kaa hapa, kaa. Oa. Una matatizo. Wewe kwanza unaonekana vitu hivi vigeni, uongo.
Nina matatizo. Ah, na matatizo mwanangu.
Kwa hiyo umekuja hapo umeambiwa ndio sehemu ya kutatulia matatizo, umekuja kufanyaje?
Kama ndipo nipiga tabia zangu mbili tatu hivi. Nitulize akili maana
Ngambire kumtara waitu makabe ngambire kumtwara.
Oa.
Ngambire.
Unamsikia hao? Eti anaamini pombe ndio chanzo cha kupunguza mawazo. Yamekukuta nini ndugu yangu?
wewe hadi tu mwanangu, nina matatizo makubwa sana.
Ya, karibu sana kwenye dunia yangu.
Asante.
Jisikie uko huru na karibu, karibu juice. Ya, karibu sana. Oh, wow. Karibu. Jisikie kama uko nyumbani. Nilikuahidi kwamba nahitaji kama unavyoona. Eneo hili liko kimya sana, hata usihofie. Karibu, jisikie uko nyumbani, yaani tule.
Mimi nimeshiba.
No. Basi natakiwa ule hata kwa ajili yangu. Sawa?
Unaweza ukanisaidia kama ukiwa na hela kwenye simu yako au kutumia kwamba nitumie hela.
Wow. Yeah. Karibu sana na ningeomba tule. Sawa? Kula. Sawa. Naomba tule. Kula.
Hamu kuyasimulia na hamu
Kila siku wanakuambia kwamba mimi ndo mtu pekee ambaye ninaweza kukupa furaha. Sawa? Kula, kula, kula mama.
Na hamu mwenzenu, na hamu kuyasimulia, na hamu mwenzenu, na hamu kuyahadithia. Utani kama utani tulianza.
Pengine ahadi zangu zanisuta na kumbukumbu zako nakumbuka, na sina cha maana, maana nilikukosea sana, na vile akili nayo nazunguka, nawaza ulikuwa naye kitambo, ila haina lawama,
Basi mchana jamani.
Salama. Vipi mister?
kigezo tumeachana.
Karibu.
Ah, nimekaribia.
Ile nafumba macho naomba iwe ndoto ndoto, ila mbona
Huyu nani yako? Huyu nani yako?
Bro.
utoto nikijipiga naumia, siwezi kuvumilia,
Namuuliza huyu ni nani yako?
Yaani wewe ni nani unayetoka from nowhere unakuja kuniuliza mchumba wangu kuwa mimi ni
najitahidi bado, moyo nawaka moto moto, na tena so kitoto, nimecheza na hisia, nishakufona nimalizia, sawa ndo nachoma, siwezi kupona, bye
Nimemuuliza nani gani? Huyu nani yako? Huyu nani yako? Eh? Vipi nini? Kuna maisha leo mimi unijui?
wewe ni nani?
bye kaolewe, nimeataka mwenyewe naumwa na sijui oma, kufa bye bye kaolewe, nimeataka mwenyewe
Yaani leo hii una maisha mimi unijui? Kuna maisha mimi leo unijui? Mimi unijui leo hii?
Hivi bro, una matatizo gani kwani? Unatokaje huko ulipotoka Haujulikani ni wapi umetoka, unakuja unaingilia tu mazungumzo ya watu.
Nimekuelewa. Tumewaingilia kwenye meeting yetu hapa. Lakini sio mbaya, utanitafuta. Najua utakuja kunitafuta. Kuja kujutia kwenye hilo swala.
Atakutafuta kivipi na ni nani?
Achana naye bwana. Mimi mwenyewe hata simjui.
Una uhakika umfahamu?
Simfahamu mimi, wewe unamwona hapa.
Nimeyataka mwenyewe. Pengine ahadi zangu zanisuta na kumbukumbu zako nakumbuka, na sina cha maana, maana nilikukosea sana, na vile akili nayo inazunguka, nawaza ulikuwa naye kitambo, ila una lawama, kigezo tumeachana. Vile nafumba macho naomba iwe ndoto ndoto, ila mbona utoto, nikijipiga naumia, siwezi kuvumilia, najitahidi bado, moyo nawaka moto moto, na tena so kitoto, nimecheza na hisia, nishakupona nimalizia. Sawa ndo nachomwa, siwezi kupona, bye bye kaolewe, nimeyataka mwenyewe
Nikwambie ndugu yangu, kwanza shukuru Mungu umemfumania mke wako, kwa sababu hakufai hata kitu kidogo, kwa sababu angopo chaguo lako asingekusaliti. Cha kufanya ndugu yangu, achana naye. Mungu akakuonesha njia ya kutafuta mwanamke sahihi, yule kopo sio sahihi kwako. Umesikia ndugu yangu? Naongea na wewe, nadhani unanielewa. Nikwambie kitu kimoja, stress hazipunguzi kwa kunywa pombe. Acha fikra wanaokuambia pombe zinapunguza mawazo. Ni sawa sana kujiongezea mawazo, jitafutia matatizo. Umekunywa, umelewa, umezima. Wao ni hapa wanapanda gari. Eh? Ukipandwa gari hapa utaanza kumlalamikia na unajipa hasara mwenyewe. Shukuru Mungu, natafuta mwanamke mwingine. Yule kwa unajiingiza kwenye msitu wa simba mwenyewe. Yule sio akufai hata kidogo. Badala ufurahi umemfumania wewe unahuzunika. Eh? Naweza nikakupiga hata wewe. Furahi. Kitu kimoja, kuwa busy na kazi. Wewe si mfanya kazi? Eh? Unafanya kazi. Dili na mambo yako, fanya yani future nyingine. Pombe inakwambia unapojipoteza, mwisho uje uwe mlevi, mlevi wa kupindukia. Sawa? Piga kazi, kuwa busy na vitu vyako, utamsahau. Badala ushukuru umemfumania wewe unaanza kuwa kama bwege. Pumbafu zako. Mshamba. Kwanza sisi waone tuandafii mapenzi, tafuta hela. Onekana mwenyewe mtu huna hata hela unaanza kulilia mapenzi, tafuta hela, mapenzi hata kusumbua. Shenzi. Toka kwanza hapo, toka. Kama kunatuletea mada ya kishenzi, toka toka.
Mlevi makini, mlevi makini, oh, ukimwona
Toka, toka.
Kweli.
eleweki, yani kama someki, lakini
Kama kufanya kazi kwa bidii, hiyo ndio swala muhimu. Watu wengine wanaona wamelewa kama watu hawa kama machizi, kumbe wana akili zao.
lakini kwanza anashauri anapatanisha.
Nilifikiri labda nikilewa ndio labda nitapunguza mawazo.
Oh, mlevi makini, oh, mlevi makini, mlevi makini, mlevi makini, oh, ukimwona eleweki, yani kama
Niaje? Mimi mpaka sasa hivi naona humu ndani.
Ndio nilikuwa najiandaa hapa blaza, si unajua nimepitiwa leo, ni jua sio.
Oh, unapitiwaje masuala ya shule sasa hivi? Unaona masuala ya kusomeana kila kitu na masuala kweli? Eh? Masuala ya shule kila siku pakuja kukuamsha kweli? Kila siku umepitiwa kila siku. Eh? Unalaga saa ngapi kwani?
Blaza nisamehe, jana nilala mapema.
Ah, shida sio hivyo, kuna mapema muda wa shule sasa hivi, jiandae kwenda shule. Eh?
Ndio nilikuwa najiandaa hapa, tatizo nilichelewa kuamka.
Sikiliza.
Babu, tatizo nini? Babu, tatizo nini? Eh? Tatizo nini babu? Pole.